Wa Ramadhani, siku ya Ijumaa, tukio la ajabu la kushangaza. Tukio lenyewe ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisikika akitamka mara tatu neno amin, amin, amin. Haijawahi kutokea katika khutba ya Ijumaa ndani ya Ramadhani Mtume anasema maneno haya, anarejea rejea amin, amin, amin. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam swaida almimbara, alipanda katika mimbar, ile mimbari yake ya Ijumaa, na mimbari ya Mtume ilikuwa ina vigazi vitatu. Sasa siku hiyo anakanyaga kile kigazi cha kwanza, Mtume akasikika anasema amin. Alipokanyaga kigazi cha pili akarejea tena amin, na alipokanyaga kile cha tatu ambacho ni cha mwisho sasa akarejea tena kusema amin. Thalatha marat, mara tatu ametamka neno hili. Masahaba kwa mshangao mkubwa wakasema, tunamsubiri ashuke tu tumuulize. Imam Shafi aliulizwa, limadha wajadta ilman kathira, kwa nini umepata elimu nyingi hivi? Akasema, likathrati suali, kwa kuuliza uliza sana. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'an, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ulizeni, ulizeni wanaojua. Just ask the knowledgeable, ulizeni wataalamu, knowledgeable people. Ikuwa nyinyi hamfahamu katika masala fulani hivi, msione tabu kuuliza. Imam Shafi alikusanya elimu nyingi sana kwa tabia hii ya kuuliza uliza vitu ili apate kujua. Maswahaba nao walikuwa pia wana tabia hiyo. Lakini leo pengine zama zetu hizi, mtu kuna jambo halifahamu, basi anaona haya kuuliza, yuko tayari kulifanya hivyo hivyo, skumering is better kuliko ni kuuliza. Masahaba wao hawakuwa na tabia hiyo. Kila kitu ambacho hakijakawa sawa basi wanakiulizia. Wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, limadha amanta thalatha, kwa nini umesema neno hili mara tatu, nini kimetokea? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, qad jaani Jibrilu, kwa hakika amenijia Jibrilu kutoka mbingu ya saba kwa spidi ya aina yake, kwa haraka sana, haijapata kutokea. Alipokuwa na kanyaga kigazi cha kwanza hichi, faqala Jibrilu, akaniambia Jibrilu, malaika mkubwa, malaika ambaye mutain thamma amin, huko mbinguni anaheshimika, tena aminun, anaaminiwa kweli kweli, dhi quwwatin, ana nguvu kweli kweli, ndio rais wa malaika huyo. Anasema, akaniambia Jibrilu, ya Muhammad, ewe Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man dakhala Ramadan, yoyote ambaye imemfikia na imeingia Ramadhani na yeye yupo Ramadhani ikamaliza, falam yughfar lah, halafu ikawa bado hajasamehewa madhambi yake, dakhala an-nara, huyo hatoki motoni. Fakultu amin, Mtume anasema nikasema amin. Kumbuka ni mazingira ya dua haya, kama mmoja anasema neno na wa pili anasema amin, hii ni dua Waislamu.
Na dua hii anaiomba mwalimu wake, mwalimu wa Mtume Muhammad ni Jibrilu, ndiye ambaye alikuwa akimfundisha. Anatoka mbingu ya saba, yani kama ni kikao cha dharura, an ad hoc, ilikuwa ni jambo la dharura sana. Yoyote ambaye mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, halafu mpaka unamaliza huu mwezi, falam yughfar lah, iwe bado hajasamehewa madhambi yake, dakhala an-nara. Faqultu amin, Mtume anasema nikasema amin. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabb, imeingia Ramadhani hii, kumaliza kwake ndiyo kufutika kwa madhambi yetu. Hakuna mtu anasema yeye hana madhambi. Hakuna yeyote mmoja yetu anatembea kifua mbele kwamba hana dhambi. Tajiri amemuasi Mola wake kwa utajiri wake, na maskini amemuasi Mola wake kwa umaskini wake. Kila mmoja ana kasoro fulani. Balil insanu ala nafsihi basira, na mwanadamu anajua vyema kafanya kosa gani. Tukuulizana hapa, nani jana hajafunga? Basi hakuna ambaye atakusemea, lakini nafsi yako inajua jana nilifanya moja mbili tatu, funga yangu sio. Na ndio maana swala zima la funga likaambatanishwa sana na imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi walioamini, ikaletwa hii funga imehusishwa sana na imani. Kama huna imani ya kweli, wewe hutoweza kufunga, hutoweza kuvumilia joto la njaa, hutoweza kuvumilia kiu hichi, lazima utakula tu. Na ndio maana vijana walio wengi wana misuli, wana matafu makubwa. Hata ukimwambia nipige push up 5 20, mara moja anaita pa, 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 10 20 30. Lakini ikifika mchana baada ya dhuhuri, jua kali, anatafuta tonge kwa tonge na kilo 2 hivi za sembe, wanaingia jumba bovu, wanapika, wanakula, anasema nahisi njaa. Lakini kuna mtoto mdogo tu miaka 10 pale nyumbani kwako anazoezesha kufunga na anafunga na anaifikisha. Kuna wazee, watu wazima, vijana, kwa sababu ya imani. Funga Waislamu ni swala zima la imani na sio nguvu, kuwa na tafu kubwa au kuweza kupiga pusha nyingi au kuweza kupiga kereti. Hapana, ni ishu ya imani. Sasa mwenye imani ya kweli basi atachunga ile mipaka ya funga wake. Mwenye imani ya kweli ataiengaenga funga yake na ataitumia ipasavyo, ili mwisho wa siku hizi dhambi hizi ziwe zimeondoka. Shahru Ramadhan, mwezi wa kifuta madhambi ndio huu. Ya Rabbi, tunakuomba utufutie dhambi zetu tulizozifanya kwa siri, tulizozifanya kwa dhahiri, tulizozifanya kwa makusudi, tulizozifanya kwa bahati mbaya. Innaka ghafurun, wewe ni mwingi wa kusamehe, rahimun, una huruma kweli kweli. Allah na huruma kweli kweli. Mwenyezi Mungu atumiminie huruma zake, basi atufutie madhambi yetu haya. Mtume anasema faqultu amin, nikasema amin. Anasema nilipopanda kile kigazi cha pili, akaniambia tena Jibrilu, akasema hivi, man adraka abawaihi, yeyote ambaye atawawahi wazazi wake wawili, baba na mama, yuko hai katika maisha yake, walam yabirrahuma, halafu asiwafanyie wema, dakhala an-nara, hatoki motoni huyu, ataingia katika moto. Yani baba yuko hai, mama yuko hai, halafu unashindwa kuwafanyia wema. Mtume anaambiwa na Jibrilu, mtu huyu hatoki kwenye moto. Akasema amin. Na amina manake ya Rabbi takabali hii dua. Wangapi leo miongoni mwetu pengine tunafunga hasa, lakini hatuna mahusiano mazuri na mama, Hatuna mahusiano mazuri na baba. Nini mwelekeo wako? Mwelekeo wako ni kwamba Ramadhani itamaliza, utakosa kusamehewa madhambi, kwa sababu tu kuna shida katika upande wa baba, kuna shida katika upande wa mama, na inawezekana pengine hata sisi watu wazima ambao tumo humu, lakini bado kuna tatizo kwenye eneo hilo, baba au mama tuna shida naye. Ndugu Islam, wanawachuoni wakubwa ambao walikuwa wanawafundisha vijana wao, wengi wao ili ilmu yao isipotee, walikuwa wanapenda kumfuatilia mwanafunzi. Je, ana mahusiano mazuri huyu na baba yake? Je, huyu ana mahusiano mazuri na mama? Kabla sijaweka elimu yangu, anataka aweke ilmu mahala vipi? Mahala pazuri. Mmoja kati ya wanawachuoni alipokuwa anamfundisha mwanafunzi wake mpaka akawa amempa nusu ya elimu, lakini ikafika mahala anataka ampe tazkia, ampe certificate ili awe mwanachuoni mkubwa akafundishe popote anapotaka. Mwalimu yule akataka kumtesti mwanafunzi wake, hivi hii elimu yangu hapa ninapoiweka hapa naiweka mahala salama? Basi akamwambia neno, akamwambia, kijana, nimeshakufundisha kwa muda mrefu, takriban umeshachota nusu ya elimu yangu. Sasa nataka nikupe tazkia, nikupe certificate ili sasa na wewe uwe mwanachuoni, uwe alimun minal ulama, baharun minal buhaira, uwe bahari katika elimu, ukafundishe popote unapotaka. Nataka sasa wewe kesho, Mungu akijalia, uniletee mchanga wa peponi ili nikupe nini? Nikupe cheti changu. To be endowed with a certificate, nikutunukie cheti maalum upate ridhaa yangu ukafundishe unapotaka. Nataka kesho uniletee mchanga wa wapi? Ukawa ni mtihani mkubwa kweli kweli. Basi anakwenda nyumbani kwao, anajiuliza nitaupata wapi mchanga wa peponi? Anauliza wenzake, jamani, mwalimu amenipa mtihani huu, anataka anitunukie cheti niwe mwanachuoni mkubwa, nimetakiwa nipeleke mchanga wa peponi. Akaambiwa na wenzake, labda uende Maka, pengine Maka kule ndio watu wanahiji, sehemu tukufu, na tunaambiwa malaika wanazunguka sana pale, labda. Akachekecha akaona Maka hiyo nyumba yenyewe, huo msikiti wa Maka si uko ardhini? Hapa bado sijakubali. Akaambiwa labda uende msikitini kibla kule, labda mchanga wa kibla ule. Akasema nao pia si mchanga ule wa kibla pale. Akakumbuka jambo, kuna mtu hajamwambia au hajamtaka ushauri, akampigia simu mamake, akamwambia, mama, nimetakiwa na mwalimu nipeleke mchanga.